Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Mwangaza TV. Mimi ni Uncle Niko mjomba, ama unaweza niita Nicholas Mchina Malenya, mzaliwa wa Kakamega, nyumbani Ingo, mme wa mke, na nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen. Najua hapo umesema mume wa mke.
Asante. Mke si wake, mke.
Kuna mwingine nilileta hapa akasema, mimi ni mme na niko na mke wa kike.
Ni mke wa kike. Yeah, kuna wake wengi siku hizi.
Mke wa kike.
Yeah.
So venye alidefine hapo akasema, hey, Jehova, kuna mambo mengi dunia yetu.
Hii ni dunia.
So karibu sana.
Asante, nashukuru.
Na nimesikia umeitwa Mchina.
Yes.
Kwani ni Mchina ya huko kwenu ama ni Mchina ya Chinese yenyewe?
Oh, ukitamka ki town kidogo inakaa Mchina, Mchina, lakini ni Mchina.
Mchina. Mchina.
Okay, hii Uncle Niko tumeishorten, ni Niko ni Nicholas.
Mhm. Mhm.
So niliitwa uncle kwa sababu nilikuwa mwalimu wa watoto Sunday school.
Oh.
So dance, tulikuwa tunafanya dance, tunaenda competitions.
Mhm. Mhm.
So watoto waliishi kuniita Uncle Niko, Uncle Nick, Uncle, Uncle Niko. So nika grow tu hiyo jina, so ili grow kuanzia pale. So watoto wa Sunday school ndio walinipa hiyo jina.
Oh.
Na mimi nilijulikana mwanzo kwanza kama dancer.
Mhm.
Yeah, nilikuwa tu kama dancer. So hiyo jina uncle ilitokea hapo.
Mhm. So hii maneno ulianzana nayo ukiwa mchanga.
Yeah. Hii tabia ilikuwa since nikiwa primary school pale.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa dance pale, kuimba kwenye parade pale. So ilikuwa ndani mwangu.
Mhm. Mhm.
Yeah. Okay, mimi ni mtoto. So nikiimba Kiluhya changu ni cha Butsotsoland kutoka Kakamega kwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Butsotso ni jirani na Waisuha.
Mhm.
So mimi ni mtoto. So nikitamka kitoto changu ni cha Kiluhya changu ni cha Butsotsoland.
Okay.
Yeah.
Wewe kama Niko, umesema ulianza kama dancer na ukasema kwamba ulikuwa mwalimu wa Sunday school.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza sasa kuingia kwa muziki rasmi, sasa kutransit kutoka dancing, sababu I believe ukiwa dancer unadansia kila mtu, bora ako na wimbo wa injili tu, kama ni Kiswahili, kama ni Kizungu iko na dance.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Kweli. Ndani yake.
Mhm.
Okay, mi nilianza mziki kujua kwamba naweza imba.
Mm.
Kwanza mwenyewe sikujitambua. Nilikuwa naimba tu, tunaenda occasions, tunaimba, tuna dance hivyo.
Mhm.
So kuna jamaa fulani 2013 nikiwa kanisani pale, kuna jamaa alikuwa anatuchezea keyboard.
Mhm.
Akaniambia, Nick, kwa nini usifanye tu mziki wako? Umekuwa ukidansia watu, unaimba nyimbo za watu, unaenda mission mahali una perform songs za watu.
Mm. Mm.
Hauna mziki wako wewe mwenyewe, mimi nitakuchezea keyboard free.
Kwanza hata kabla uende kurekodi, kuna kitu hapo nimekumbuka.
Yeah.
Dancers wana survivingi aje?
Hey, ni ngumu. Ni ngumu.
How do you guys survive? Like mnahitaji uniform, mnahitaji kwenda sijui mmeitwa crusade wapi?
Ni ngumu. Yeah.
How do you guys, like how is that ministry ya dance? Sababu ni huduma ambayo sijui kama imepokelewa sana.
Yeah, unajua kama mimi si unaona kwa songs zangu kama ile niko na dancers.
Mm. Mhm.
So mimi nimepitia penye dancers huwa wanapitia, so najua kuwalea. Sababu dancers si kazi rahisi. Mnahitaji uniform, ndio. Mnahitaji, maybe mnahitaji kwenda mahali ni crusade. Mmethaminiwa kwenda.
Mhm.
Alafu challenge inakuwa kwamba mkisha perform everything, mkishamaliza yule aliwaita muoni tena, so unapata ni challenge. Si rahisi, si rahisi, but mimi nasema ikiwa kwa moyo, ikiwa ndani yako, utaichukulia ni kama nini, sababu si rahisi.
Mm.
Hapo kuna kupoteza, kuna uchungu mnatumiwa, kuna kutumiwa, unaitwa mahali endeni mshuti video mtu fulani, mmeelewana hela fulani, anapea kitu nusu tu, zingine huo nitawatumia nini. Hiyo huduma ni ngumu.
Mhm.
But kila huduma ina challenges zake, ndio kitu mimi naelewa. Yeah, but mimi saa hizi nikihitaji dancers, najua for example nimekuja Nairobi, nataka kufanya mziki, najua nitawapea fare ya kwenda na kurudi tayari wakuwe nayo, na naambia wengine ili wasikie. Before uende mahali, pewa fare ya kwenda na kurudi, uwe nayo. So hata kukiwa kubaya, unajua vile utahepa mwenyewe. So nahitaji niwe na uniforms zao, uniforms ni zangu, vile utapata uniform sababu hawezi tumia uniform ya mziki ya mwanamuziki mwingine, tena wanakuja kutumia kwa mziki wangu. So najua niko na uniforms na niko na malipo yao ready. So wakati tunafanya mziki, wakisha dance, wakishamaliza, tunamalizana hapo na hapo, unaona.
Mm.
So hatu sitaki kuwavuruga sana ati oh, fanyeni pesa fulani, fanyeni hivi. Hapana, najua. Yes.
Nikuulize wewe kama mwalimu, na umewahi interact na watoto ambao Kati yao kuna vipawa, kuna talanta tofauti tofauti.
Yeah. Yes.
How do you nurture a dancer? Like how?
Kwanza kama mzazi, ukiona mtoto, unajua mtoto anaanza kuonyesha talanta yake akiwa mdogo.
Mm. Mhm.
So we hebu mtazame mtoto ana talanta gani. Unaona, unaanza kuiona from the word go. For example, mimi wangu akiona mziki hapa, mtakaa hadi jioni.
Mm.
Ako pale akidance, akirudia ndani, akiimba. So naona huyu ni mimi. Unaona?
Mhm.
So mimi kama mzazi, najua ndio kuna masomo wakati mwingine unajua inaletanga shida na wazazi cause mtoto akiingia dance sana ama mziki sana, masomo inafanya nini? Narudi nyuma.
Narudi nyuma. Mhm.
But what you need to do ni kukaa chini na mtoto, unamweleza hata kama una dance, tunataka dance mwerevu, si dancer mjinga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya dancer mwerevu mwenye akili iko ndani kwa kitabu, sababu haujui kwenda mbele pale mtoto ni dance itamfanya survive ama ni masomo itafanya ata survive, sababu pia hii dance ni kazi.
Mhm.
Ya, ni kazi inafaa ilete kitu kwa meza na ni kitu iko ndani yake.
Mhm. Mhm.
So kama mzazi inafaa unajaribu kupalilia, but unaicontrol ikuje into a Christian way.
Mhm.
Unajua si dance tu kudance, kuna ile dance ile ya aibu na kuna ile dance ya heshima.
Mhm.
So unajaribu tu kumweleza, unamkalisha, mnaongea, mnaongea. Siku hizi ni kuongea, watoto siku hizi unajua anazaliwa anajua kila kitu.
Mm.
Unamwambia hata kama una dance, unahitaji masomo, dance hivi, dance nyimbo zinakaa hivi, usidance tu any song upo, ya kila mziki uko pale, hapana.
Any music. Mhm. Mhm.
But unapata wazazi wengine wanakashifu sana, wanakashifu, wanakashifu, wanakashifu.
Mhm.
So unapata mtoto analazimishwa kusoma sana kuliko ile talanta yake iko ndani. Wakati mwingine talanta inalisha mtu.
Mhm.
Mimi ningelazimishwa kusoma niangalie, lakini saa hizi talanta ndio inafanya mimi na survive.
Mhm.
Ya uimbaji ndio baba, ndio mama, ndio Mungu wangu wa pili. So wazazi inafaa una guide mtoto, unaangalia talanta yake mapema, ni talanta gani, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, masomo pia muhimu.
Ni kweli.
Yeah.
Masomo pia muhimu. So we go back to mahali ambapo sasa ulipata insight ama ukataka kwanza sasa kuimba.
Yeah.
Mhm.
Yeah, ni 2013 ambapo ule keyboardist kwenye church yetu aliniambia, umekuwa ukiperform muziki za watu, unaenda maconcert unaimba songs za watu, wewe hauna songs zako zenye unaweza imba uende studio urecord, but mimi nitakuchapia keyboard free of charge.
Mhm.
Nikamwambia ninazo, hiyo wakati nilikuwa na nyimbo tatu. Nikamwambia ninazo, lakini hela ndio ilikuwa challenge, hiyo ndio challenge sisi hupitia ya kwanza. So akaniambia okay, wewe tafuta studio yenye iko cheap, tuende ndani urekodi tu zile za kwanza, at least nyimbo ngapi hizo tatu unasema, but mimi nitakuchapia for free.
Mhm.
So tukaenda studio nyingine ndani reserve yenye microphone ukirekodi unashika kwa mkono ni ile ya waya, unaona. So
Hakuna headphones?
hakuna headphones, in fact ka speaker kamekuangalia hivi unajisikiza ndani hata ukiimba. So nikarekodi song yangu ya kwanza inaitwa Mwachie Yesu.
Mhm.
Yeah, Mwachie Yesu. Hiyo muziki nilikuwa najisikizia tu mwenyewe kwa nyumba. Unasikia muziki unasikia unaibika ni kama umefanya nini, sababu ya response ya watu. Because mara ya kwanza niliperform mahali, ayo kanitoa makosa, hii ni vitu gani ameenda kufanya, oh, ameharibu pesa, unaona.
Ulikuwa umetoa pesa wapi? Uko.
Kuna kasupport nilikuwa nimepata mahali na nikaongezea kangu, nipata kasupport ka 4K. So wale wenye walinisupport kalikuwa katimu fulani, sisemi ni wapi.
Mhm.
So sema huyu ameharibu,
Taki kuwatambua kwa interview ya TV.
sitaki kuwachomea. Nasema huyu ameharibu pesa, hii ni vitu alikuwa anaenda kufanya, unaona. But mimi nilijitia tu nguvu, sababu ni kitu ilikuwa ndani mwangu. Unajua ndio sababu anaambia kila mwimbaji yeyote, usiimbe sababu mtu anaimba. Kama unaimba sababu mtu anaimba, achana naye. Hii kitu iko ndani mwako kwanza.
Mm.
Sababu ukianza kukutana na challenges kama hizi, mtu anakuweka chini na kutoa marangi, unasema kama kuimba ni hivi, kuimbaji ni mubaya.
Start. Mhm.
Yeah, so ilikuwa ndani mwangu. Yenyewe nilifeel ni kama nimeshushwa, na nilipata kutoka mkutano kamoja hiyo wakati, na nikaperform ako kasong kamoja, nikaona watu wananipigia makofi. Na wakati mwingine ukipigwa makofi una feel yeah, but yeah, naweza fanya kitu, but God alinikumbuka.
I feel I can do something.
Kwa hiyo wakati, kwa hiyo kudharauliwa, kusema huyu amefanya nini, kumbe ilikuwa ni wakati wangu wa kulipuka, bado hujafika.
Mhm.
Na mimi nilijua chenye nimejifunza hadi saa hizi, ya kwanza usiudharau mwanzo mdogo. Kila kitu kinachong'ara, kinachoonekana saa hizi, kuna mahali kilianzia.
Mhm.
So nilikaa na huo muziki hivyo, but 2015 God akanikumbuka tena na nyimbo zingine ambao wimbo ambao nilifanya unaitwa Niombe Sana.
Mhm. Mhm.
So Niombe Sana ikakuwa ni wimbo kubwa. Wimbo kubwa ambayo ilienda na ikaguza mioyo ya watu, watu wakapona, watu wanaokoka, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi mwenyewe hiyo wakati nilikuwa na matuta tu, eh? Song ina hit, lakini wewe mwenyewe mimi ukiniangalia hivi, mimi sikusoma zaidi, masomo yangu yalitatizika.
Mhm.
So mimi nilikuwa mchungaji wa ng'ombe, nilikuwa nachunga ng'ombe, nimechunga ng'ombe sana. Unakaa na ng'ombe forest, kitoka huko harufu unatoa unanuka ng'ombe hivi, nasikia. So ikafika wakati pia nikarudi nikakuwa houseboy, unaona.
Mhm. Mhm.
Hiyo wakati wote mimi sikutambua kwamba kuna wakati Mungu ataniweka hapa nilipo. Lakini nimekuja kujifunza kitu moja kwamba wakati wa Mungu ukifika, hata dhoruba, hata nani, hata shetani mwenyewe ashuke, hawezi pinga.
Mhm. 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 Amen.
Yeah, inakuanga imefika na ni time yako. Hizi vitu zingine zote utapitia, utapitia ili ufanyike ushuhuda.
Mhm.
So saizi mtu anasema, kama Uncle Niko anaonekana kwa TV, huyu jamaa alikuwa anachunga ng'ombe huku kwetu, unaona.
Mm.
So mimi niko sure.
Na unajua watu wa kwenu wako lockdown.
Yeah.
So wengi wako nyumbani. Watu wa Kakamega, Bwana asifiwe.
Yeah. Mlembe. So unaona, nimejua kuna mtu anatiwa moyo na mimi.
Mhm. Mhm.
Wakati anasikiza mziki, anaona kwenye TV anasema kama huyu jamaa alikuwa anachunga tu ng'ombe, kwa nini mimi nachunga ng'ombe na inakata tamaa?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So hiyo ndio aim yangu sana sana kwa hii ministry, kwamba nitie tu mtu moyo. Kuna watu wamechoka, kuna watu wanalia. Wakati tunacheka hivi, kuna mtu amechoka, anawaza kufa.
Kweli.
Wakati unashuhudia Mungu amenibariki, amenipa mtoto, kuna mtu ako kwa ndoa 10 years, hata paka kuzaa hajazaa.
Mm.
Unaona, hana chochote, analia. So huwa nataka kutia mtu moyo.
Amen. That's so powerful.
Moyo sana.
Na kuna wimbo ulikuwa umesema huo wimbo ulisikika.
Yeah.
Nataka pia tusikie leo.
Yeah,
Acapella tu.
yeah, huu wimbo niliimba 2015 after kile kisa kilifanyika Garissa University, wale wakati Kenya tulikuwa tumeshambuliwa na magaidi.
Mm. Mhm. Mhm.
So kuna kisa kilifanyika pale, wanafunzi wakakufa, na kuna mama mmoja alihuzunisha sana moyo wangu. Akasema yeye alikuwa tu na mtoto mmoja, amekaa kwa ndoa kwa muda mrefu na ametafuta mtoto bila kufanikiwa. So alikuwa amepata tu mtoto mmoja, huyo kijana, na huyo mtoto tena hayuko. So nikapata wimbo unasema Niombe Sana.
Mhm.
Hiyo song ilikuwa na dedicate kwa ajili ya nchi yangu ya Kenya. Unasema, ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana juu ya taifa langu, niombe sana juu ya nchi yetu, niombe sana.
Mhm.
Yani si kuomba tu, but kuomba sana.
Mhm.
Kushusha nyavu tip tip, yale maombi ya ndani ya ni kwa ajili ya nchi yangu.
Mhm.
Na wimbo huo ulifanya vizuri, uligusa mioyo ya watu.
Mhm. Kwa hivyo Mungu anaweza kukutumia, anaweza kutumia chombo.
Yeah. Yeah.
Na Biblia inasema kwamba kwa nyumba kubwa kuna vyombo vingi.
Choma. Vingi.
Bora tu chombo kijitakase, kitatumiwa na mwenye nyumba.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ambao unatazama hapo, unajidharau kwa sababu kwenye ulizaliwa hakuna majina, hauna godfather, haujui hata MCA, haujui anybody, hakuna mtu unajua, ni wewe tu.
Yes. Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Jitakase tu, mwenye nyumba atakutumia.
Yeah. Yeah. Usikate tamaa, bado kuna tumaini.
Wow. That's so powerful. That was your first song ambayo ilijulikana na ikaanza sasa kufungua huduma yako na ukaendelea kufanya mziki mwingine.
Yeah. Yeah, ilienda. Yeah, kufungua huduma yangu. Nikaendelea kufanya mziki, nikakuja na albamu nyingine inaitwa Taja Dhambi.
Mhm.
Yeah. Yes.
After that song ukafanya song gani nyingine?
Nikakuja nikafanya na Martha Mwaipaja, Wahurumie.
Mhm.
Wahurumie song inaongelea sasa si mimi, wale watu wengine.
Mhm.
Jinsi vile nilikuambia mwanzo kwamba kuna watu wanalia, kuna watu wanateseka.
Mhm. Mhm.
Wewe wakati umekula ugali unafurahi na familia yako, kuna mtu ni maji tu ameendea. Wakati unashuhudia Mungu amenibariki na kazi, kuna mtu amesoma karatasi zake zikakuwa draw.
Mhm.
Wakati unashuhudia nina watoto, huyu ni fulani, huyu ni fulani, una introduce watoto wako. Kuna mtu anatamani apate mimba, azae tu hata nyama kilo moja aitwe tu nilipata mimba nikazaa nyama. Hakuna. Analia. Kuna watu wanalia. So wakati mimi nafurahi, wakati mimi naimba, wakati mimi nafanya nini, kuna yule mtu amefika mwisho.
Mhm.
Yeah. So mimi nilikuwa naambia God awahurumie, akutane na haja ya mioyo zao.
Mhm. Mhm. Oh goodness.
Yeah, awatendee mema.
Amen.
Amen.
Is that your last song, like, ama the latest ambayo umefanya?
No, the latest yenye nimefanya inaitwa Nina Imani na Yesu.
Mhm.
Hiyo nimeachilia ni 3 weeks.
Mhm.
Nina imani na Yesu ya kwamba nina imani, bado nawaombea wale watu. Nina imani na Yesu ya kwamba atawatendea kama alinitendea mimi, kutoka pale chini, kutoka kwa kuchunga ng'ombe, kutoka kwa kuosha vyombo, kusombea watu maji ya chang'aa, unaona?
Mhm. Mhm.
Kama alinifanyia mimi, yes.
Eh? Ati kusomba nini?
Kusomba maji ili ikipikwa chang'aa, watu wa kupika chang'aa wasombea maji, unalipwa, unaona? So kama mimi alinitoa pale, si ndio? Kwa nini asitoe mtu mwingine? So nina imani na Yesu ya kwamba atawatendea wale wanandoa pia. Kuna watu wanaishi kwa ndoa, wanavumilia, si watu wanapendana.
Mhm.
Nifanyeje watu wanajua ni bibi yangu, ni mume wangu, nifanye so kuishi kwa kuvumiliana. Na unajua kuna kitu kama kuishi kwa kuvumiliana. So nilikuwa naambia God, nina imani ya kwamba utawatendea hiyo ndoa, utaleta amani na utulivu.
Mhm.
Kuna watu biashara zao ni biashara tasa, hazitoi matunda, hata akijaribu anapata shilingi 10, yani ni hand to mouth, haizi save atafanya kitu cha maana.
Mhm.
So God awakumbuke pia. So nina imani na Yesu ya kwamba atawatendea.
What is your dream? Kwa sababu nikikuangalia hivi bado una miaka.
Yeah.
Mhm.
Niko na miaka ya kuishi nayo ninayo. Wakati nilisema ongeza miaka zangu, niko sure ziliongezwa.
Mm.
Okay, mimi kwenda pale mbele ambapo naomba Mungu anisaidie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna life nilipitia ambayo iliacha alama katika moyo wangu, ambapo nikikumbuka saa hizi sitaki kuona mwingine akipitia.
Mhm.
Na huwa nasema hata mimi mwenyewe watoto wangu hawataipitia sababu mimi nishawalipia, nishapitia.
Mhm. Mhm.
Hii life ya kugrow wakati mwingine bila wazazi, bila mtu wa kushare roho yako.
Mhm. Mhm.
Mtu mwenye
So you want to tell us kwamba wewe ni pure orphan, hauna wazazi, una mama?
nina mama but niligrow bila mama.
Mhm.
Niligrow bila mama, so nimekuja kujua mamangu nikiwa na 22 years hapo. Unaona, aliachana na mzee nikiwa 6 years, waka achana.
Mhm.
So after kufika class 3 nikiwa na 9 years, mzee akaaga. So nilibaki kwa mikono ya guardians wangu.
Mhm. Mhm.
So nikaishi pale. After kumaliza darasa la 8, maneno ya kwenda shule.
Mhm.
Yeah, so pale after pale life nilipass through, unaona, ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu, inafika wakati unawaza nikuwe chokora, nifanye nini?
Patiane parting shot yako, unaweza kutuambia kwenye mitandao tutakupata wapi? Kwa YouTube, Facebook, Instagram, na pia utie mtu moyo tu, angalie kwa macho.
Yeah. Okay, unayenitazama siku ya leo, kuna jambo nataka nikuambie. Usikate tamaa, usiangalie tu hapa, usiangalie tu saizi. Hebu tazama kesho. Usikate tamaa, manake bado kuna tumaini. Tumaini lipo. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Japokuwa kuna hali unapitia ni ngumu, unaona kwamba umechoka. Wakati unachoka, ndipo Mungu naye anataka kujitukuza. So usikate tamaa, tengeneza uhusiano wako na Mungu na kila kitu kitakuwa sawa. Muamini Mungu tu peke yake. Acha kuamini majirani, acha kuamini marafiki, nini, hao ambao wako karibu na wewe. Kuna kitu tu wanataka kwako, wakisha kipata watatoweka, utabaki hivyo peke yako. So uhusiano wako na Mungu very important. Haribu uhusiano wako na mwingine na mwingine na mwingine, lakini uhusiano wako na Mungu intact. So mi ni Uncle Niko. Kwa Instagram ni follow Uncle Niko, Niko NICO. Facebook Nicholas Mchina. Kona zingine zote ni Uncle Niko. Maybe namba yangu ya simu nakuangalia.
Namba yako ya simu utawapatia wakija inbox, ndio wakufuate.
Nitawapatia.
Ndio mtu mwenye amesikia kwamba ameguzwa kabisa anaweza kukufuata mkiwa na conversation, ukiona ni mtu, kwa sababu maybe watu wenye mtu mwenye atashika simu yako sasa hivi atakuwa anakupigia saa 9 ya usiku, saa 8, saa 7.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So afadhali mtu mwenye utampatia namba kwa hiari kwamba huyu mtu umeona kwamba huyu mtu nafaa tuwasiliane.
Yeah, true. True, true, true. Yeah. Kweli.
So kwa sababu ya hiyo integrity, that is why we discourage kupeana namba on air, but we believe kwamba wataweza kukufikia kwa sababu mitandao siku hizi ni nusu ya kuonana.
Yes. Yeah, yeah, it's okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So thank you for coming, na Bwana aendelee kuinua huduma yako, akuneemeshe zaidi.
Asante. Amina. Amina, barikiwa pia. Nashukuru manake Mwangaza TV imekuwa ni nyumbani pa kulea vipawa. Yeah, vipawa ambavyo vinaanza labda vimedharauliwa huko, hapa mmevibeba, mmevibeba.
Amen. Amen. Tunashukuru Mungu.
Yeah. Mnalea vipawa na tunashukuru.
Utukufu kwa Yesu.
Amina.
God bless you.